Naitwa Aldin Mutembei, ni mgoda wa kigoda cha profesa katika taaluma za Kiswahili cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni profesa mshiriki katika taaluma za Kiswahili katika fasihi ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sasa hivi pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Confucius ambayo inafundisha lugha na utamaduni wa Kichina katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naam, tuzo ya Ibrahim Hussein imeanza 2013 ikimwenzi na kuenzi kazi za Ibrahim Hussein, mwandishi wa tamthilia na mwanataaluma ambaye bado yupo tunaye hapa Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana ya kuenzi lugha ya Kiswahili pamoja na hasa swala la uandishi katika tamthilia. Hii tuzo maana yake ni kwamba inajali vipawa vya marehemu Belkin ambaye ni Mkanada. Sasa alipo katika wasia wake alisema fedha zake zitaunda mfuko kwa jina la Ibrahim Hussein ambao utakuwa unaendeleza ukuzaji wa ushairi katika Tanzania. Kwa hivyo leo ndio siku ya kutoa tuzo kwa washindi wa uandishi wa mashairi, na hiyo inamaanisha kwamba ni ushindi katika ushairi wa Kiswahili, kwa sababu ushairi wa Kiswahili ni ushairi ambao unaendelea. Ni swala la kukuza vipawa kwa vijana ili ushairi wa Kiswahili uweze kuendelea. Kwa hiyo nadhani kwamba ni njia mojawapo ya kuendeleza ushairi wa Kiswahili na lugha ya Kiswahili kwa ujumla. Ni muhimu sana vijana kujua ushairi wa vijana, kizazi hiki na hata kizazi kinachofuata, watoto wadogo, kwa sababu ndani ya ushairi ndipo kuna hazina kubwa sana. Ndani ya ushairi kuna falsafa, ndani ya ushairi unajifunza msamiati mpya, ndani ya ushairi kuna mambo mengi ambayo unajifunza. Kwa hivyo ushairi ni mmojawapo wa tanzu za kale kabisa. Mwanadamu anapozaliwa ni kiumbe wa ushairi. Mtoto anapolia, kitoto kichanga, ni aina ya ni alama mojawapo kwamba huyu ni mshairi. Kilio kile ni ushairi. Kwa hivyo ushairi sio kitu cha kupuuzia kwamba ni mambo haya ya vitabuni au hivi, lakini ni kitu cha msingi sana katika makuzi na ya akili pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo hili ni swala muhimu sana kwa vijana wa sasa na hata wajao.
Naitwa Olive Lwena, ni mwenyekiti wa hizi tuzo za ushairi ya Ibrahim Hussein ambayo imetolewa kwa heshima yake, na sisi kama kamati ndio tunaziendeleza. Ni jambo la fahari kuona kwamba mtu kama marehemu Belkin ambaye ndiye alikuwa rafiki wa huyo Ibrahim Hussein enzi za miaka 70 wakiwa pamoja wakiandika na kutengeneza filamu kuhusu vijiji vya ujamaa, akaamua kwamba nikifa niache kitu kidogo kumuenzi huyu aliyekuwa anakuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni fahari kwetu sisi kama kamati kuendeleza hizo tuzo. Hii ni tuzo ya tatu, tumeanza 2013 na kila mara inapanuka, na leo tumekuwa na washindi 15 ambao watashinda tuzo hiyo. Na kila mwaka baada ya tuzo tunaandika diwani, yaani kuchapisha diwani ya mashairi yale bora yaliyojitokeza ili kuridhisha vizazi vijavyo, na hasa hasa vile vile kushirikisha jamii waweze kusoma na kujifunza na kuienzi lugha ya Kiswahili.
Naitwa Adam Mbwana, ni mshindi wa tatu kwenye mashindano ya ushairi ya Ibrahim Hussein kwa mwaka wa 2020. Kwa kifupi, hii ni mara yangu ya tatu kushiriki kwenye haya mashindano tangu kwa mara ya kwanza niliposikia. Nakumbuka mwaka wa kwanza nilishiriki nikiwa chuo na nikaingia katika nafasi 15 za juu, lakini sikufanikiwa kufika katika nafasi tatu za juu. Mwaka wa pili niliingia 50 bora, lakini sikufanikiwa kuingia katika 15 bora, lakini haikuwa sababu ya mimi kukata tamaa. Nikaamua kushiriki kwa mara nyingine tena niliposikia zile nafasi zimefunguliwa. Nashukuru Mungu kwamba kwa safari hii nimeweza kuibuka katika nafasi tatu za juu, kwa maana kwa mshindi wa tatu. Niseme tu kwamba ushairi ni kitu ambacho nakipenda, sio kitu ambacho kinaniingizia pesa kwa maana ya kwamba ni kazi yangu ya kila siku, lakini ni kitu ambacho nakipenda kwa sababu mimi ni mwandishi. Kwa hiyo napenda kuandika na napenda kuelezea hisia zangu kupitia ushairi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kusema ukweli kinanifanya pindi ninapoandika na kuwa najisikia huru baada ya kumaliza kuandika na yani naona kabisa kwamba nimeweza kuongea kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua katika akili yangu au katika moyo wangu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya mimi kuelezea hisia zangu. Na pia nawashauri vijana wenzangu ambao wanaweza kaona labda ushairi ni issue na ni masuala ya kizee, Kwamba ushairi hauna umri. Ushairi kama ambavyo tunajua umeanza zamani na mpaka sasa bado washairi wapo. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Kama unapenda kuandika, andika, usizuiliwe kwa kigezo kwamba watakuonaje wenzio, kwamba wewe ni umri umeenda, lakini hapana. Kama una kitu ambacho ungependa kuwasilisha kwa jamii, ni vyema basi ukawasilisha kwa njia ya ushairi kama unahisi ni sehemu nzuri kwako.